Jumba la burudani langu jina wananiita Falu DJ, kama kawa kama dawa kama kawaizo. Watu wapata muda mgumu sana kuzipandisha hizi mambo kwa sababu kuna wakati wa zinashushwa kutokana na masuala ya copyright, hivyo hatuchoki kwa sababu tunaamini wewe mdau wetu upo pamoja na sisi kuhakikisha unafuatilia burudani kutoka kwetu, na sisi tunakushukuru sana kwa sababu bila wewe sisi sio kitu. Sasa rasmi tupandishe mzigo wetu katika sehemu safi inayofuata baada ya kutamba na sehemu iliyopita. Hii inapigwa kutoka GC Production, unasema Love Alarm ya The Chosen One, au sio? Hebu tuguse pale ambapo tuliishia katika sehemu safi iliyopita ili kuendelea kuenjoy utamu wa burudani bomba sana hapa. Wasema basi ni pale ambapo mkali aliamua kuchukua nafasi ya kuweza kumhifadhi binti ili asije akaonekana na mwamba ambaye alikuja kumuona ndugu yake baada ya kuona ni kama ameshapata jeraha katika eneo lake la mkono. Basi tara bintibu mkali wa kufahamika kwa jina la Jion alitengeneza nafasi ya kuhakikisha na mshawishi ndugu yake aweze kutoka, lakini kitu kilichokuwa kinamshangaza bibie ni kwamba love alarm yake inawaka kwa watu wawili. Ese nikamzozo wako. Hapa ndipo bibi alipokumbuka kumbukumbu nyingi sana za nyuma, akutambua ya kwamba kumbe mkali anampenda sana toka muda mrefu, lakini ndio hivyo, kwa saizi nafasi ameshapatia mtu mwingine sasa. Basi baadaye mwamba kufahamika kwa jina la Hwangsun alisema anawahi sehemu moja na promise ya muhimu sana na mtu mmoja, hivyo mwamba kufahamika kwa jina la Hyung alisalia tu akiambamba. Sasa bibi kwa kujua akiwa ametulia tara bintibu, mwamba kufahamika kwa jina la Hwangsun alifika kwa Kim Jojo. Anambia, najua umefurahi sana kwa kile ambacho nakiomba, lakini nilikuwa naomba tungepata nafasi ya kuongozana kwenda katika kisiwa cha Jeju, lakini hii ilikuwa ni kumbukumbu mbaya sana kwa bibi, kwani miaka mingi ambayo imepita kuna tukio ambalo lilitokea bibi kupoteza wazazi wake katika kisiwa cha Jeju Island, hivyo ni kitu ambacho kinamuumiza sana binti. Basi binti alijaribu kumwambia mkali tu kwamba yeye afikiri kama inaweza ikawa sawa kwenda katika ile eneo, lakini mwamba aling'ang'ania sana kumbembeleza binti na kusema kwamba kama hicho anakiona jikijakaa bomba, yeye ana surprise leo, anahitaji watoke kidogo ili wakafanye mbadilishano wa hali ya hewa na kujua vitu vinaendaje katika dunia hiyo. Sasa naambia upande wa pili kwa binti huyo akiwa na manjonjo yake na shangaa mwenzake tayari ameshapata nafasi ya kucheza katika nyimbo ya star mmoja mkubwa sana huko, na yeye ni mtu ambaye alikosa nafasi. Hapa mtaalamu Dukugu anatoka katika eneo la darasa, lakini pia alimkejeli sana, ile ilimuumiza sana mkali wa kufahamika kwa jina la Dukugu. Binti akiwa na mbamba tara bintibu katika mitaa anaona love yake na waka, kumbe ni mkali alikuwa yuko katika eneo la karibu na hapa. Mwamba alikuja kumchukua bibie akidai ya kwamba leo anahitaji amtoe out japo abadilishe hali fulani ya hewa na kuweka mambo yao yakae sawa zaidi. Sasa upande wa pili kwa mkali anakuja kukutana na Chali ambaye ni kama dereva, leo kaingilia tenda. Anambia sasa nini ambacho kimekufanya ingia hapa? Nasema hapa nimekuja kwa ajili ya kureplace nafasi ya Kim Jojo kwa sababu mwamba leo ameweza kuondoka na bibie. Hii ilimkata sana mwamba kufahamika kwa jina la hiyo, kwa sababu sasa anaamini hana nafasi tena ya kuweza kupata kutengeneza moyo wake katika mwili wa bibie. Hivyo bibie alikuwa akiendelea kutamba na mkali, alikuwa anakula bata katika maeneo fulani hivyo. Unajua sehemu ambazo wanakuwa wanapatikana wapenda nao kunakuwa na vitu vingi sana ambavyo vinakuwa vina burudani kama hivi hapa. Basi mwanaume hatimaye alianza kufundishwa na bibie namna ya kucheza mchezo wa kuslide kama sehemu fulani hivi zenye barafu kwa viatu vya matairi. Si unajua tena mambo ya kitaalamu. Wenzangu na mimi kuna vitu hivi hatuvijui. Lakini naomba pamoja na kuwa pale Lavala mwili wake tena ikiwa inaonyesha mwamba na watu wengi waliozunguka ile eneo wanaonekana wanavutiwa na kapo ya wawili hao, yani kati ya binti ambaye anafahamika kwa jina la Kim Jojo akiwa na mkali wa kufahamika kwa jina la Ang Sung. Basi baadaye waliweza kutoka kidogo pembezoni kabisa mwa mji huku, kulikuwa ni katika eneo ambalo lina utulivu mkubwa sana, na hapa mwamba leo alikuwa anasema amefurahi sana kuchukua nafasi ya kupata muda na bibi, na hata binti alifurahi sana kwa kile ambacho alifanyiwa na mwamba kwa siku ya leo, na leo aliweza kumkisi mwamba, na hii ilimfanya mwamba ajisikie vizuri sana, kwani kwa mara ya kwanza tu bibie alimwambia mwamba anampenda sana. Hii ilikuwa ni furaha sana kwa mkali. Mambo hayo. Basi tuendelea kusonga na kazi bomba sana. Hatimaye bibi alikuwa anahitaji kuingia katika maeneo ambayo anaishi, kwani anahisi kwa leo imetosha sana. Na hapa mwamba aliweza kumwacha bibie akiwa na furaha sana kwa akiwa anaendelea kumsindikiza Kwa tabasamu zuri sana la upendo, lakini nyuma alikuwepo yule binti ambaye waga na force mambo, sijui ni nini ambacho alimwambia Mkali, lakini Mkali kama hakumzingatia zaidi. Sasa bibi akiwa katika supermarket ambayo anafanyia kazi majira usiku hapa, alikuwa anaitazama sana ile Love Alarm, lakini baadaye alihitaji kupitia kwenye simu baadhi ya picha tu ambazo alipiga na Mkali wakiwa katika maeneo fulani vya kupendeza zaidi. Si unajua tena burudani lazima izingatiwe namna hiyo. Wasema basi picha zilikuwa ndo kitu pekee ambacho kimebaki kama kumbukumbu kwa bibie kuendelea kumkumbuka Mwamba kwa masaa machache yaliyobakia kuweza kumaliza usiku, lakini alikropu moja ya eneo na akaweka katika profile yake kama picha ambayo ameipenda sana. Tayari bibie ametengeneza nafasi ya kumpenda sana Mwamba. Sasa Mkali leo akiwa anahitaji kuvuta mafegi, cha kushangaza aliweza kumwona bwana mdogo ambaye ni rafiki yake, na hapa ilibidi ekadi, lakini alichukua muda wake kuongea sana na Angsu na kumwambia jua kila kitu ambacho kimeendelea. Ni kweli alikuwa anafikiria kama ana uwezo wa kumpenda bibi, lakini kwa kuwa bibi ametengeneza nafasi ya kumpenda yeye, hivyo yeye anabudi kuendelea na maisha yake. Lakini ukweli Mkali wa kufahamika kwa jina hiyo aliumia sana kumpoteza binti ambaye amekuwa naye muda mrefu zaidi, lakini ni kwamba tu utimbulo ndo ulimponza na kushindwa kumwambia bibi mapema mpaka wamekuja kutokea wanyabumbu na kuweza kuchukua nafasi. Sasa leo Mkali alivyojiangalia na kujiona yuko sawa katika eneo la mkono, alihitaji kutoka kidogo na bike yake kwenda pembezoni kidogo mwa mji kwa ajili ya kwenda kujiliwaza zaidi. Alikuwa anazidi kukumbuka kumbukumbu nyingi sana ambazo alimwona bibie na moment ambazo alipata kubahatika kuwa na bibie, na hivyo mwanaume aliwaza tu kitu pekee ambacho kinaweza kasalia kwa wakati huu ni kuweza kuifuta program ya Love Alarm katika simu yake, kwani anaona kitu ambacho kimeshindwa kusaidia kutimiza lengo lake. Sasa mwanaume anahitaji kuifuta program, japo kuwa anakumbuka vitu vingi sana ambavyo alivipitia kabla tu ya kuifuta program, lakini hatimaye baadaye Mwamba aliweza kuifuta program ya Love Alarm, hivyo anahitaji kuishi maisha yake tena, ana muda tena na mahusiano, au sio? Basi unaambia siku inayofuata binti anashangaa anapata kitambulisho kutoka kwa mkuu wa shule ya kwamba naye ni miongoni mwa watu ambao wameshapata nafasi ya kuweza kushiriki katika michezo mbalimbali na pia kwenda katika kisiwa cha Jeju. Hii ilimfurahisha sana bibie kuona naye ameshatengeneza nafasi ya kuaminika katika hii shule. Lakini ghafla akiwa anatoka katika ile eneo alisikia sauti ya Mkali wa kufahamika kwa jina hiyo, hivyo alikuwa anatafuta namna ya kumkwepa, lakini baadaye Mwamba alimfuata na alimwelekeza tu bibie kwamba yeye kwa saizi ni mtu ambaye wala afikirii kile ambacho bibie anakifikiria. Na bibie pindi ambapo aliwasha Love Alarm aliweza kutaja detect kitu, kumbe Mkali kitambo alishafuta hayo mambo. Sasa ikiwa katika eneo la maakuli, watu wakiwa wanaendelea kupata msosi, huku bibi anatengwa sana mpaka na marafiki zake wale wa kipindi kile wakina Jango. Basi watu wanafurahi kupata chakula, lakini bibie anakuwa ni mnyonge sana, kwani kila mtu katika ile eneo anazidi kumtenga. Hivyo baada ya kuchukua chakula alienda kukaa kwa Mwamba kufahamika kwa jina la Duku, kwani huyu huwa yeye ana longolongo zozote na ndo watu ambao kwa wakati huo ni kama anapitia wakati mgumu zaidi. Sasa binti akiwa pale, cha kushangaza anakuja Mkali kufahamika kwa jina la Angsu, na hapa anasema leo atakula na bibi. Sasa hiki kiliwapa maumivu sana watu ambao walikuwa waipendi nafasi ya bibi kuwa na Mkali, na Mwamba anaanza kumjazia mtoto manyama na kumwambia mama, usio na wasiwasi, kwa koko na mimi kila kitu kiko sawa zaidi. Hii ilimuumiza sana binti kwa sababu anaona namna ambavyo Mwamba anazidi kuzuilisha upendo wake kwa binti wa kufahamika kwa jina la Kim Jojo. Basi hatimaye bibi Tala bintibu alianza kufinya ule msosi, na hii ilikuwa ni furaha sana kwa Mkali, kwani pindi ambapo anamuona bibie anafanya mambo haya anakuwa anajisikia vizuri zaidi, ila upande wa pili kalikuwa ni kamzozo zaidi. Sasa unaambia kwa Mkali yeye alikuwa anapasha tu katika uwanja wa basketball, kwa sababu kwa saizi anaamini kila kitu kimeshaharibika. Alafu akiwa anapasha huku, bwana mdogo alimfuata na kumletea zawadi ya maziwa ili anywe ajisikie bomba, na Mwamba amwambia kwa sasa sidhani kama kuna utofauti tena kati yangu na yako, hivyo unaweza ukaendelea na binti tu, kwa mimi nishafuta program na saizi nimeamua kuendelea tu na maisha yangu. Bwana, basi nini ambacho kinajiri katika sehemu safi ambayo inafuata?